Baada ya kufanya kongamano mwaka jana, mwaka 2017 mwezi Oktoba tarehe 15, tunatamani tena tufanye kongamano lingine tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2018. Kongamano hilo litafanyika katika shule ya sekondari ya Itumba. Linahusisha wananchi wote wa wilaya ya Ileje pamoja na viongozi wote, ukianzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na kamati yake yote. Pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Ileje pamoja na waheshimiwa madiwani wote wa wilaya ya Ileje. Kongamano hilo litakuwa na mada mbalimbali zikiwepo mada za elimu, ujasiriamali, michezo, biashara, maliasili pamoja na kilimo. Ni muhimu wananchi waje wapate elimu kuhusu kilimo, waje wapate elimu kuhusu biashara, maliasili, michezo, ujasiriamali pamoja na elimu kwa watoto wao. Ninawakaribisha sana kwa niaba ya wanafunzi wote wa vyuo vikuu pamoja na vyuo wanaopatikana Tanzania wanaotokea Ileje. Pia ninawakaribisha wafanyabiashara wote na wajasiriamali wote. Hivyo kama mdau wa maendeleo wa wilaya ya Ileje, tunaomba kutuchangia kiasi chochote kile utakachojisikia kwa ajili ya kufanikisha kongamano hilo liwe lenye tija na la maendeleo wilayani kwetu. Fadhila hizi tunaomba tuzirudishe kwa pamoja katika umoja huu ili kutukwamua kutoka katika hali fulani iliyopo katika wilaya yetu kwa mawazo na kwa mali, ili kufanikisha wilaya yetu ijengwe na iendelee kusonga mbele kwa namna moja ama nyingine kimaendeleo. Tunaomba viongozi wote kulitilia manani jambo hili ili tukafanikishe ikawe ni jambo la baraka na lenye kutenda kazi ya kimaendeleo wilayani kwetu. Jambo lingine, tunaomba wanafunzi waliopo karibu na wilaya yetu ya Ileje, sehemu hiyo ya Itumba sekondari, waweze kupata nafasi ya kuhudhuria katika kongamano hilo. Si hivyo tu, pia wadau wote wa maendeleo waliopo pande zote za Tanzania wanaotokea Ileje na wasomi wote na wafanyabiashara wote, tunaomba mawazo yenu pamoja na kuhudhuria katika kongamano hilo. Kwa mawasiliano zaidi naweza mkatafuta kwa simu namba 0767 390 669, 0767 390 669. Pia namba 074 51 55 961, 074 51 55 961. Kwa niaba ya wanafunzi wote wa vyuo vikuu pamoja na vyuo, ninasema asanteni na ninawakaribisha nyote. Na pia kwa niaba ya mlezi wetu Wa wanafunzi Dr. Masebo, nasema ninawakaribisha sana na Mungu awabariki.